Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hizi sio mbio za Cristiano Ronaldo kufunga mabao matatu alafu kutoka katika World Cup. Hizi ni mbio za wajanja, wajanja wanaolijua boli hasa. Na leo nimekuletea top 5 ambao wanashindana kwenye mbio za kuchukua kiatu cha World Cup msimu huu. Tuanze na namba 5. Namba 5 inashikwa na Ousmane Dembele akiwa na mabao 5. Ni moja kati ya mchezaji ambaye anajulikana hasa na ni mchezaji ambaye analijua boli hasa. Twende na namba 4, Otea. Namba 4 ni nani? Namba 4 inashikwa na Harry Kane, mchezaji ambaye anakipiga pale FC Bayern Munich. Ni mchezaji ambaye analijua goli hasa, anajua kucheza hasa huyu mwamba. Kwangu mimi sitoshangaa akifanya maajabu. Twende na namba 3. Namba 3 inashikwa na Jude Bellingham. Wakati Madrid wakijadili ni jinsi gani tutaweza tukapata mchezaji ambaye atachukua nafasi ya Jude Bellingham, yeye akaonyesha ubora kwamba mimi bado nipo vizuri. Kama hamuamini, World Cup mpaka sasa nina mabao 6. Twende na namba 2. Namba 2 ni nani? Wengi wanapenda kumuita mtu mfupi, mtu ambaye hana kimo, lakini anaonyesha mimi ni zaidi ya wale mnaowaita warefu. Huyu si mwingine bali ni Lionel Andres Messi. Wengi wanapenda kumuita Goti, akiwa na mabao 8, akisema mimi ndio yule ambaye nataka kuchukua kiatu cha World Cup msimu huu, kiatu cha dhahabu. Namba 1 inashikwa na Kylian Mbappe ambaye anapewa nafasi kubwa sana ya kuchukua kiatu hiki, kiatu cha dhahabu, kiatu ambacho wenye uwezo ndio wanakinyang'anyia. Kylian Mbappe akiwa na mabao 8 akiongoza na akisema mimi ndo namba 1 wenu na nina average kubwa sana ya kuchukua hichi kiatu. Toa comment, ni nani ambaye ana uwezo wa kuchukua kiatu msimu huu katika kombe la World Cup? Tupo tunakusubiri hapa.